Team Kitengela, team sisi ndio Sifuna in the house. Na niliwaambia Kitengela tunakuja na ubaya sana, lakini juu hamtaki kunisikia vizuri, maybe sijawa ignite vizuri, sikieni from the man himself. Sawa sawa?
Sifuna, kwa maombi yenu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio SG wa chama cha ODM.
Yes, sir.
Nimeshaletewa hapa branding yangu na team TikTok.
Yes.
Wameniambia Kitengela nikienda nikuwe fully branded.
Kabisa.
Tukutane Kitengela bana.
Tukutane Kitengela.
Ni mbaya yani, ni mbaya, ni mbaya sana.
Ni mbaya, ni mbaya. Hey, thank you super senator.
Naona Abizuenda tumepatana leo, asante. Jenzi Badi ako hapa.
Gen Z Badi in the house. Katibu mkuu ODM.
Wa chama cha ODM.
Asante sana for the support mazee, I am feeling the love huko TikTok.
Yeah, yes.
Endeleeni tu kufanya mambo yenu, hii kitu Mungu ndiye anajua pahali tutaipeleka.
Amen. Thank you, thank
Asante sana.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati juo kitendo kwa Babu Owino, my friend, hakuna. Hii ODM kumbe juogi imelocate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna. Ile mobilization imefanywa hapo online ya kwenda hiyo mkutano. Jana nimewatch sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna. So it is suicidal to kick him out of the party. It is suicidal to kick him out of the party. Kufukuza Sifuna ni kumaliza chama ya ODM. Na by the way, hata mimi I support Sifuna. Sifuna kwanza, wewe wacha kwanza tuende mpaka NDC. Juu tunajua NDC watakoroga maneno. Okay, Salah ametembea anaonana kukutana na delegates. Then hii timu ile akina Oburu pia. Akina Oburu pia najua watakoroga hiyo delegates na watachange mpaka list ya delegates. So from there tutatoka tuseme hii chama haiendi mzuri, tumefukuzwa kwa chama. Then from there you can use that momentum as a launching pad for your political party. Na watu wote watakufuata. Wale wengine the dinosaurs, the political dinosaurs watabaki na shell of a party na itakuwa game over for them.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
I have never been okay, I love screaming. Okay, they'll start complaining. I have never been this proud. Okay, sorry. This literally is that Kibaki Tosha moment. You know what? Now, let me talk to our people from Busia. Oh, sorry. From Mulembe Nation. Okay? Now I will come outrightly and say, people are tribal out here. And if I have to pull a tribal card to get the numbers, we shall pull it. Mulembe Nation, we are saying Tawe. We are saying RutoMustGo. We are saying we have the numbers. My God, I have never been this proud of opposition. And yes, if we have to go to war, if we must, we must. Part 3.
Sifuna hata usiwabembeleze. Don't. I can assure you. Hata ukikosa kusimama ati useme ati Sifuna ameacha na kiti, tutakuchagua before uingie. Tutakuwa tunaingia kwa ballot papers, tunachora Sifuna picha yake 3D, alafu tunaweka tick. Jaribu. Usibembeleze vitu hapo za kitakataka. Usibembeleze hizo vitu zote za takataka because they are useless. We just care about you, no one else. I swear. Usibembeleze mtu, lazima ni no, it's not a must.
Anaitwa Samuel Mokure. Jamaa amefight Sifuna atolewe, amefight Sifuna akisemanga yeye ndio acting SG wa ODM, mpaka ananyonga suti ati ananyonga. Wewe, sisi hatutambui hizo malugha zenu bana. Nyinyi, mimi nasemanga what you did was kalongolongo. Yaani tu watu wazima mko tuna manywele kila pembe ya mwili, eh? Alafu mnasimama mbele ya kamera mnasema ati mnatoa SG. Haki ya Mungu. SG na hiyo na mlianguka mtihani. That one we call it pure kalongolongo, my friend.
So Kasmuel Mokure, kwa hiyo pure kalongolongo bado hukutajwa, yani kuonekana you are nothing kwa ODM. Bro, just take yourself and give yourself a break na ujiulize tu maswali, mbona si kutajwa wanataja Madam Me?
I don't talk much about politics, lakini ya Sifuna wacheni tu niongee. Naona Sifuna ametimuliwa mbio huko ODM. Wow. But one thing you should know, Sifuna has already won the hearts of Kenyans. Yeah, that is what you should put in mind. So hata kumtoa ODM sioni ikiwa na impact. I don't see any impact there. Yeah. Ukisha win watu roho, mioyo yao, hata utolewe kwa chama gani, watu kama wamesema ni wewe, ni wewe. I don't talk much about politics, lakini hii ya leo tu wacheni tu niongee. Juu hata mimi imeniuma, lakini mnafaa mjue Sifuna na win mioyo ya Wakenya. Yeah, hayo kwa sasa. Acha, things are boiling nicely by the way. Naona mambo inaendelea kuchemka vizuri. Wacha ichemke zaidi. We are here to witness, lakini mkumbuke 2027. Niliona wakisema hizo video za maandamano tuache kushare. Tutashare. Actually tutarepost. Tutarepost. Kwani hamfurahii kazi ya mikono yenu? Swali. Na mchukue kura. That is the only weapon we are remaining with. Chukue kura. Hiyo ndio silaha tumebaki nayo ya kujitetea. Yeah.
Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza au kumfukuza? Sifuna alifukuzwa hana nyumba. Riggy G alifukuzwa hana nyumba. Wakati Jaramogi alikufa, Wamalwa kijana alitakana kuchukua chama cha Ford Kenya. Hawa jamaa wakamtoroka, akabaki peke yake, wakaenda wakaunda chama kingine, si ndio? Sasa Mluya atakuwa ni mtu ya kusapoti watu, wakati wa Kenya kusapoti sisi itakuwa siku gani? Sasa wakati tunaambia hawa jamaa kura yetu ni milioni 5 ndio hii, si ndio? Tunadai kiti kubwa.
Baba akakufa na bado Sifuna alisimama na nyinyi. Sisi ndio Sifuna. Tuko pamoja hadi hapo. Wewe jua sisi ndio Sifuna.
And I'll say without mincing my words, in this particular scenario, I stand with Sifuna. Not only is the ODM Sifuna Udaku hot, but it's also so consequential to the 2027 election. So let me give you the tea, you need to hear it. And let me take you back to 2024 when we had the Reject Finance Bill protests and everyone was so sick and tired of the government. So Raila had to come in to save Ruto's behind. And he did this by establishing the broad-based government, where he brought in members of the opposition and they occupied more positions in government. Fast forward to 2025, Baba passes away, and this creates a split in ODM between those who want to continue with the broad-based arrangement and those who said, okay, we made that decision in 2024, but is it still relevant? Is there another way of doing things? Those supporting the broad-based arrangement want to endorse Ruto's candidacy, and he gives them the deputy president position in ODM. But others are saying, no, we don't like the way Ruto has conducted his term over the last 4 years and don't want to endorse his re-election. Now, members of ODM are trying to remove Sifuna from being the Secretary General and an official member of the ODM party. They say that this is because he has actively been trying to stop negotiations between ODM and UDA. I think there is that generational tug of war that's also at play, because as you can see, it's the young people in ODM that are trying to push the party forward, and it's the older people in ODM that are taking us back to that politics of handshakes. In this particular scenario, I stand with Sifuna. He represents the future of a party that is struggling to remain relevant in Kenyan politics today, yet has influenced Kenyan politics for so many years. Let's see how the hearing will play out with the Political Party Dispute Tribunal. And I really hope ODM can field a presidential candidate in 2027.
He, mnachuja aje Sifuna?
Hey, hii ni kama kusema uko kadi alafu unakula tatu, si ufala. Sasa hakuna kufungia, hana breki sasa. At least akiwa kwa chama alikuwa anafungia fungia vitu vingine. Sasa ni bulanda. Sasa ndio mmepiga bulanda. Ah, hii ni bulanda. Najua ni mali Rao sahi yako. Anasema ndugu yake hana akili. Tulikuwa tunangojea hivyo. Secretary General wa Mwananchi. Chana na hiyo chama ndogo hapa ati ODM. ODM nini? Sasa ni noma. Sasa unasema uko kadi unakula tatu. Najua ni mbaya.
Salam guys, what if historia Karaore and this young man kukulana, the behind, it was actually a distraction from what was coming, Sifuna, so that here you pick up, so that we forget Sifuna has been removed as a SG. Ask me why this happens in Mombasa, the town that worships a man's bottom. Does it make sense? And even in that panel, there's someone who is... Mimi sitaki kwenda mbinguni. I still have things to do. So how far would you go to self-embarrass yourself in the name of destruction? Because I Karaore, that was very light of you to Edgar. Very light. Part 2.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Kama ni Ruto tutaki president wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
Hotter than the West,